Bosi wa Clouds Media Group Joseph Kusaga amefanikiwa kumaliza tofauti ambazo zilikuwa zinaenda pabaya kati ya Harmonize na Baba Levo. Wawili hawa bwana walikuwa na tofauti kubwa sana, na sababu kuu ambayo ilipelekea utofauti wao ni pale ambapo Baba Levo anadai kwamba alishushiwa kichapo na Harmonize kwenye moja kati ya kasino zinazopatikana jijini Dar es Salaam. Sasa leo hii ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, Joseph Kusaga amewakutanisha Harmonize na Baba Levo, na kwa pamoja amesema kwamba wamefuta tofauti zote ambazo zilikuwepo baina yao na sasa hivi amani ndiyo inayotawala kati yao. Joseph Kusaga mwenyewe anasema kwamba akiwa kama baba wa watoto wote, ameamua kuwakutanisha wawili hao wamalize tofauti ili wawe na amani na shughuli zingine za kimuziki ziendelee. Na hivi ndivyo ambavyo imekuwa baada ya wawili hawa kukutanishwa na mfanyabiashara huyu na bosi wa Clouds Media Group anayefahamika kwa jina la Joseph Kusaga.
Mimi nawashukuru kama mnavyojua mimi ni baba wa watoto wote. Kwa hiyo katika dunia kuna kupishana, lakini hivi vichwa viwili ni vichwa ambavyo kwa akili ya kawaida sio akili ya kawaida, wana akili kweli kweli, na mazungumzo yamekuwa mazuri, unaona. Na sasa hivi nimeomba mimi niwe executive producer, sio ile single mpya ambayo inatoka.
Ah,
Lakini mimi niwashukuru kiukweli, niwashukuru kwa kazi kubwa ambayo tumekubaliana. Yeah. Tumekubaliana na mimi nawaomba tuliendeleze gurudumu la burudani zaidi na zaidi na zaidi tena. Asanteni sana kwa kunipa heshima ya kukaa na kuongea kama baba yenu, na mmeniheshimu na nawashukuru sana sana sana. Maisha yaendelee.
Yameisha mzee wangu.
Asante.
Haya, nashukuru sana.
Asante. Levo, sasa wewe tunaenda baharini lini?
Mimi bwana siendi.
Mimi nafikiri tufanye Jumatatu.
Ondoka ni mzee bwana nataka kunipiga tena.
Hapana. Haitokei.